Federico John Masaru, mzaliwa wa wilaya ya Sengerema Kahumulo. Mimi kingine ambacho niliomba tu labda kukigusia kidogo, kweli kuna pembezoni kwa sababu lile pori linapakana na watu. Kuna watu, kuna wakati wanaenda wanachungia mifugo, wanarudisha mifugo kijijini. Unaona, sisi tunaishi kwa kutegemeana.
Uharibifu wa misitu sana sana unatokana na sababu ya wale wananchi wenzetu ambao wanaishi kwenye makambi kule nyuma. Mfano, kambi la Migongo lina watu wengi sana kwa sasa hivi, lakini ukiangalia shughuli zinazofanyika pale kwa kambi za Gombe, Migongo si uvuvi tu. Kwa hiyo hii ndo sababu inayosababisha na kuwepo uharibifu wa mazingira kama ukataji wa nini wa mkaa, kwa sababu pale kuna jamii inayoishi pale, lazima waishi kwa kufanya nini? Kwa kupata nishati fulani, hususan kuni na hiyo mikaa. Kwa hiyo hii inakuwa ni shida.
Kwa kweli mimi wanalolifanya kukata hifadhi miti kwenye hifadhi sio vizuri, sababu wanatuharibia mazingira na mvua inakuwa ni chache. Wenyewe wafanye watakavyofanya, wapate mazao mengine, wafanye biashara yao.
Ni baadhi ya wananchi wa kisiwa cha Maisome kilichopo katika ziwa Victoria wilayani Sengerema wakitoa maoni yao mara baada ya shirika la uhifadhi misitu TFS kutoa onyo kwa wafugaji ambao wanafugia mifugo katika hifadhi hiyo. Hayo yamejiri baada ya kufanyika kwa ziara ya mkuu wa wilaya ya Sengerema Senyi Ngaga, ikiwa lengo ni kutoa elimu kwa wafugaji wa hifadhi hiyo. Kwa upande mwingine, mhifadhi mkuu wa misitu TFS wilaya ya Sengerema amewataka wakazi waishio katika kisiwa cha Maisome kufuga mifugo kiasi itakayosaidia namna utunzaji wa mazingira na kuelezea azma ya uzinduzi kabambe wa utalii ekolojia katika misitu ya Maisome.
Unaozunguka hifadhi ya msitu wa Maisome.
Hifadhi ya serikali. Tuna maeneo yetu, limeni mifugo, fugeni kimkakati. Una eneo la eka 5, unataka kufuga ng'ombe 1000 wa nini? Fuga ng'ombe wako wawili wa maziwa na watatu wa kulima. Ulime kwa kutumia pembejeo upate mavuno ya kutosha. Usitunyemelee kwenda hifadhini kwenda kulima kule. Tutakukamata tu. Na mara nyingi tunasema siku za mwizi ni 40. Wewe utalima leo, kesho utalima, tukikukamata utalipa yote uliofanya kwenye hifadhi. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ninakuomba tu uniridhie ili tutakapoanza kufanya kazi mtu yeyote asije akalalamika, kwa sababu tumewaambia sheria za misitu ziko wazi, sheria ya wanyamapori iko wazi. Wanyama wetu wale msiwawinde. Mmefuga mifugo wengi, mbwa wamejazana makambini kule, wanaenda wanawinda masungura nani wanyama wetu. Sisi tumepanga kuzindua uzinduzi kabambe ya utalii ekolojia katika misitu yetu ya Maisome na Kome, na tarehe 1 mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka tarehe 2 tutakuwa na uzinduzi, na ninyi ndio washiriki. Tutakuwa ni michezo mbalimbali, tunaomba tushiriki. Lengo letu ni kutunza maliasili zetu, lengo letu ni kulinda rasilimali za nchi yetu.
Swala hilo limeungwa mkono na mkuu wa wilaya Sengerema Senyi Ngaga na kusema kwa sasa kilichobaki ni utekelezaji.
Tu kuja kuwaambia wananchi ya kwamba 2025 yale yote tuliyoyafanya 24 sasa nini? Sijui tunaelewana? Sasa yanatosha. Kwa hiyo tunakoelekea tunaenda kwenye vitendo. Sasa kama tunaenda kwenye vitendo, sitaki simu. Hawa waliokamatwa tu na RPC juzi, simu kwangu zilikuwa nyingi. Sijui tunaelewana? Watu 100 sijui na ngapi walikamatwa. Walikuwa 200 na kitu. Haya, mimi najua waliokaa ndani wiki nzima walikuwa 100 na kitu. Sasa sio sawa, sijui tunaelewana? Sio safi. Ukikamatwa wewe huku nyuma unaiacha nini? Familia inataabika, sijui tunaelewana? Kwa hiyo kila mmoja ajisimamie, kwa sababu huyo Oyugi huyo mlomsikia jina lake mmemsikia, yeye alichokuwa anasubiri nilimsimamisha, nikamwambia acha. Mengine nimesema atawapeni hizo siku 14, lakini Oyugi sitegemei bangi na yenyewe inasubiri siku 14. Hiyo hamna. Utaratibu unajulikana. Mmemkamata mmoja yule tunaenda naye alikuwa na shamba eka zima, eka nzima ya nini? Ya bangi. Sasa hiyo sio sawa, sio sawa jamani. Naamini mmenielewa kwamba sasa hivi tushirikiane wote.
Mwaka 2023 serikali ya Tanzania chini ya naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Dastan Kitandula Serikali iligawa hekta 2943.8 kwa wananchi kutoka katika hifadhi ya misitu wa Maisome kwa ajili ya malisho ya mifugo. Haya yalijiri mara baada ya Dastan Kitandula alipokuwa akijibu swali la mbunge wa jimbo la Buchosa Mheshimiwa Eric James Shigongo aliyetaka kujua lini serikali itawamegea eneo la wananchi wa visiwa vya Maisome katika hifadhi ya kisiwa cha Maisome. Hii ni Ishizwe TV na mimi ni Fredi Seleli.